Naam, jambo tena mpenzi mtazamaji, na karibu katika awamu ya pili kwenye mdahalo ama chungu cha mdahalo katika mtazamo Katoliki. Kama kawaida, siku ya Ijumaa ni siku ambapo tunaingia katika mambo yanayohusiana na uongozi na ama utawala na uongozi bora. Na katika utawala na uongozi bora, kwa sababu ni mambo ambayo hatuwezi kuyaepuka hata kamwe, kwa sababu kila mahali tulipo kuna uongozi na kuna utawala, lakini tunahitaji ubora zaidi katika hayo mambo. Si kwamba bora uongozi, bali tunahitaji uongozi bora, na ndio maana tuna makala haya ya kujadili pale tulipo, pale tumetoka na pale tunapoelekea, na ni yapi yale ambayo ni ya kuzingatia hasa katika maisha yetu, ili tuhakikishe ya kwamba hali yetu ya maisha inaboreshwa zaidi, na wakati mwingine tunapata ile hali nzuri inayostahili kila mmoja wetu, ndipo tuweze kupata uhuru na uweza wa kuendelea kufanya mambo yetu inavyostahili. Manake bila uongozi bora, hapo ndipo tunaona matatizo yanaanzia. Na vile vile bila utawala unaostahili kisheria, kikatiba, basi hapo pia matatizo hutokea. Hayo ndio mambo ambayo tutaenda kujadili. Aliye ndani ya nyumba ni mgeni ambaye ni kijana na pia kiongozi katika nyadhifa mbalimbali. Atatuelezea anakotoka, anakohudumu, anavyoitwa, alafu tuweze kuingia kuyajadili masuala haya kwa ndani. Lakini katika uongozi na pia vijana vile ambavyo wanahusika, unaweza zungumza pamoja nasi kupitia nambari ya rafa ikiwa ni 21760, na tuambie jina lako na kule unakowakilisha ama ulipo unapofuatilia, kisha tutaelekeza swali letu kwake mgeni na tutaweza kupata majibu na kuendelea kujiimarisha kwa pamoja. Ujambo mgeni, hali imekuwa vipi?
Sijambo. Wacha tuseme tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa vile kuko.
Aha. Aha.
Ingawa mambo ni mengi lakini Mungu ametulinda, amelinda taifa yetu.
Aha.
Na tunashukuru Mungu kwa hayo yote.
Okay. Asante sana.
Ndio.
Kwa faida ya mtazamaji, labda tujue jina lako na kule unakotoka.
Nadhani nitaji introduce kama Mkatoliki kwanza na kwa majina, kwa jina langu ni Paul Owino. Nashiriki katika jumuiya ndogo ya Mtakatifu Nicodemus pale Sacred Heart Baba Dogo Parish, ambayo iko eneo za Ruaraka. Na mimi pia ni kiongozi vile umesema katika nyadhifa mbalimbali hapo kanisani. Mimi ni kiongozi wa vijana na mimi pia ni mwana CJPD, a commissioned member na pia kiongozi kwa CJPD. Na pia kwa njia moja au nyingine ama member of the CJPD Council ya Ruaraka Deanery, kati ya mengine mengi.
Aha.
Ndio.
Na ninaona kwamba umehusishwa kikamilifu katika uongozi kutoka kwenye jumuiya hadi kwenye dekania, na tunashukuru sana.
Ndio.
Hiyo inaonyesha kwamba kanisa ina nia njema ya kuanza kushirikisha vijana katika uongozi wa kanisa na uongozi wa kijamii kwa jumla ama kiraia, kwa sababu ukisema CJPD hii najua kwamba ni kitengo ambacho zaidi kinashughulikia sana masuala ya haki na amani, na haya mambo hayahusishi tu Wakatoliki peke yao, bali ni mpaka wale ambao si Wakatoliki.
Naam. Ndio.
Ningependa tu kujua kwamba mwaka huu katika kalenda ya kanisa tulikuwa na kipindi ambacho tuliweza kujadili masuala mengi sana likiongozwa na hili shirika ama hiki kitengo cha CJPD.
Ndio.
Na tulikuwa na mada, alafu mada hizi zile ambazo za kujadili kila wiki. Na unajua nilipata mwingine akiniuliza, je, ndio kusema baada ya ule msimu wa Kwaresma mambo haya yalisaulika, na huku tukiwa tunasema kwamba ilikuwa na mada ya mwaka.
Ndio.
Labda tuanzie pale ukitukumbusha mada ilikuwa nini, yapi tulijadili, na sasa hivi tuko wapi kama CJPD? Je, masuala yale yanashughulika ama vipi?
Naam, kwa hivyo ningependa na kuanza na kusema kwamba CJPD huwa inafanya kazi mwaka mfululizo, si wakati wa Kwaresma peke yake vile Kwa mara nyingi Wakatoliki wengi wanafikiria labda ile yenye inaonekana sana ni Lenten campaign kwa sababu ni kampeni kubwa za kanisa. Lakini licha na hayo, CJPD huanza kazi mapema sana hata kuliko hapo. We have the KCCB, tuko na KCCB, kongamano la maaskofu hapo ambapo wanajadiliana na pia kupitia sisi Wakristo na maoni yetu kama maujaji au pilgrims, na tunakumbuka pia synod wanajadiliana. Baada ya hiyo tunaletewa kwa njia ambayo imepangiliwa mada ya siku hiyo ambayo inahusiana na nchi, ambapo tulipatiwa mada ya mwaka huu Kenya tunaitamani. Alafu kupitia wakati wa Advent au Kwaresma tunajadiliana mada hizi. Lakini kabla ya hiyo kuna ile ambayo sisi kama dekania ya Ruaraka, jimbo kuu la Nairobi na pia kwa maparokia zetu tunapanga, inaitwa civic education ama uelimishaji wa kiraia. Kwa hivyo hiyo huanza kabla hata ya hizi kampeni za Kwaresma kuanza, tunajulishana kuhusu mambo yetu, jinsi tunavyoendelea kama nchi, mambo ambayo yanaendelea katika bunge letu. Kwa hivyo there's a lot that is going on at once. Na haya yote CJPD au Chama cha Haki na Amani cha Kikatoliki inahusishwa kwa njia moja au nyingine, each and every time. Ndio.
Na wakati huu ambapo tumeweza kujadili masuala haya mengi, unajua wakati zile mada zilikuwa zikiangaziwa ziliweza kugonga ndipo sana kwa sababu ya hali vile ilivyo katika taifa hili la Kenya, na bado joto linazidi kuendelea.
Ndio.
CJPD inashughulikia masuala yapi hivi sasa?
CJPD vile tulisema na nadhani tunapokutana hata katika kongamano zetu kama wanachama tunakumbushana kwamba kampeni za Kwaresma haziishii siku ya Kwaresma peke yake. Na hata Wakristo wetu tunawakumbusha makanisani, tunawaambia hii si ya wiki hii peke yake. Mambo ya mazingira hatuongelei Jumapili hii na tunasahau. Ni kwamba ni mada ambazo zitatubeba mwaka mzima na hata maisha yetu yote tutajifunza na tutaweka mkazo katika yale yote ambayo tunafunzwa. Kwa hivyo hata sasa hivi wanachama bado wanaendelea kukumbushana katika majumuiya zetu. Najua with the Catholic Church there is a good administrative structure. Kwa hivyo wale viongozi wetu wanatumwa mashinani, tunatuma viongozi kila mahali. Kwa hivyo mara kwa mara nadhani kulingana na uwezo na uadilifu na mwelekezo wa viongozi wa parokia tofauti tofauti za Katoliki katika nchi letu, ujumbe huwa inafika si wakati wa Kwaresma tu. Hata sasa hivi tukifika pale katika jumuiya tunafanya sala zetu za jumuiya, alafu tunakumbushana moja au mbili kulingana na yale ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Na pia tuko na programs zenye zinaendelea katika jimbo, dekania na pia katika parokia ambazo zinaendelea kusisitiza. Tunaunda makampaign, kuna walks, ndio. Na pia I think ni muhimu ni mention kwamba CJPD inajaribu pia kama the Ruaraka Deanery ama dekania Ruaraka, kuna wakati mwaka uliopita walipanga kukuwe na interdenomination kwa maana ya dini tofauti zikuje pamoja, kwa sababu tunaishi katika nchi moja. Yale ambayo anakumba Mkatoliki ndio anakumba wale madhehebu na kanisa zingine. Kwa hivyo ni it's a continuing program. Na
Na hivi sasa tuone vile ambavyo CJPD pamoja na kanisa nzima linashirikisha vijana katika huu uongozi na kuhamasisha raia kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya.
kwa sababu mimi ni kiongozi wa vijana na pia najihusisha kwa njia nyingi kutoka jimbo kuu la Nairobi mpaka chini, nadhani nimeona kwamba CJPD with extension imejaribu na tumecooperate na vijana na vijana wenyewe wamejisimamia. Nadhani mwaka uliopita na hata mwaka huu tumepanga mikakati na kampeni ambazo zinahusiana na yale ambayo yanahusiana na nchi yetu. Tumekutana, tukasali, tukaomba pamoja, tukafanya misa na tukaongelea yanayokumba nchi yetu pale Holy Family Minor Basilica mara kadhaa. Na pia hata juzi juzi hapa tulikuwa na Tamasha za kitamaduni, cultural day. Na vijana wanatumia venue kama hizo kuexplore na kuonyesha kwamba hao pia wako na wanauelewa wa wajibu wao wa kisiasa katika nchi hii kama Wakristo wa Katoliki ambao ni vijana. Kanisa pia imepatia vijana, mimi kama mfano, fursa ya kukuwa viongozi katika nyanja tofauti kando na kuwa vijana. Mfano katika parokia ambayo natoka, sijui kama nakubaliwa kutaja, I think nilitaja mwanzoni. Vijana wamehusishwa katika uongozi wa jumuiya. Unajua kuna wakati sisi Wakatoliki tunasema jumuiya ni ya kina mama na baba.
Kina mama na baba.
Katika parokia ambayo natoka, na nadhani wale wote ambao wako huko watakubaliana, vijana wamejihusisha kabisa katika jumuiya. Hata nikikutana na viongozi katika dekania wa vijana na hata jimbo kuu la Nairobi, tunajadiliana kuhusu hili na wanasema kwamba I think ni jambo ambalo bado halijatiliwa mkazo. Lakini kwa jumla vijana wanajihusisha na I can say Catholic is the most politically aware church. Yani tunajihusisha na mambo ya nchi moja kwa moja, na nadhani pia tunaona hiyo kwa maaskofu wetu. Pale ambapo jambo linatendeka ambalo lisilofaa au linafaa, watazungumza. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha sisi kama kanisa, vijana, kanisa kwa jumla tunahusika. Of which ni jambo mzuri.
Labda ni yapi yale ambayo tunaona ni faida hipi ambayo tunaweza soma kutokana na kule kuhusishwa kwenyu kama vijana moja kwa moja kutoka kwenye jumuiya, kwenye parokia, dekania na hata katika jimbo, tofauti na wale ambao hawajakumbatia swala hili la kuhusisha vijana katika uongozi hata kutoka kwenye jumuiya?
Nitasema mambo ya mwaka uliopita ilifanya mambo yakabadilika. Unajua vijana kwa utamaduni wao ni vijana ni ambao wajihusishi na siasa. Wanasema hii si mambo yetu, sijui nini. Hata kwa kanisa pia wanasema hey, uongozi wazee nini. Lakini ukiangalia sasa hivi kwa mtazamo wangu, huwa natembea mara kwa mara nikienda kwa maparokia zingine kama kiongozi wa vijana, na naona kwamba kuna tofauti ya kwamba vijana wengi hata wale ambao wamejihusisha wanajihusisha sasa hivi, na wale ambao wajihusishi sasa hivi ndio wanakaa ni kama mbona ujihusishi kwa mambo yako, kwa sababu mambo haya yanakuhusu. Na kwa mara nyingi wale ambao najadiliana na hata wale ambao walikuwa wanasema yawahusu, sahii utaona anaulizia the country affairs, wanataka kujua nini na nini, finance bill lazima wasome. Kitambo haikukuwa hivyo. Kwa hivyo nadhani sasa hivi kuna hiyo uhusiano, na wale ambao wamehusishwa sana sana haswa wanapata motisha kwa sababu wanapatiwa empowerment na kanisa, na tunaona kwamba ukipatia mtu motisha anajipatia ile juhudi ya kusema mimi pia kama nimepatiwa, wacha nielekeze vijana wenzangu. Na pia inasaidia kwa sababu vijana tuko na ile njia yenye tunajua tukiongelesha kijana mwenzetu atakuwa na ile hamu ya kutaka kujua ama atakuwa interested because we are doing it in their style. Kwa hivyo hiyo inasaidia sana, kwa sababu wakati mwingine sisi vijana ambao ni viongozi na ambao wanajihusisha, we are the bridge between the not interested Christians and vijana in general na kanisa. Because saa zingine kuna vile kanisa itazungumza, kanisa hutuma mabarua, vitu. Kwa mfano hizi barua ambazo zinaandikwa mara kwa mara na maaskofu na papa, sisi vijana ambao tunajihusisha na kanisa na pia tunajihusisha na vijana wetu wa kawaida, tunapata njia ya kuwaelezea. Kwa hivyo kuna hiyo. Na generally kama Kenya nadhani we are very politically aware kwa sasa hivi, na demokrasia yetu imekomaa. I think yale ambayo tunafanya Kenya ni kielelezo mzuri ya mature democracy. Ndio.
Lakini vijana wamesemekana kwamba wakati mwingine ni wanaonekana wakitumika ama wakitumiwa ama ni kujitolea kufanya tu uhalifu kwa sababu ya hawana lingine. Nataka nijue kutoka kwa mtazamo wa uongozi ule na kutoka kanisani. Je, hali iko vipi miongoni mwa vijana? Kwa sababu wewe unahusika sana na hao wanaojihusisha na wale ambao hawana haja, wako tu. Lipi lile ambalo ni la kuzingatia sana ili tujue hali yetu ya vijana katika taifa la Kenya?
Vijana nadhani kwa sasa mtazamo wangu na vile nimekaa nikikaa nao nikiona kwa wengi wao sasa hivi mambo yanawahusu kwa sababu maybe kwa njia moja au nyingine inawaguza directly. Lakini bado vile umesema kuna wale wanaitwa opportunist. Wanaona kwamba mambo haya yanahusu vijana, wanaingiza mambo yao ya kibinafsi kisha wanaanza kuelekeza vijana vibaya. Na vijana ni watu ambao wako na hisia, they are emotional na wako very energetic. Kwa hivyo you can use that to their advantage or disadvantage. Lakini pia nadhani kinachosaidia ni hiyo awareness na ambayo inafanywa na CJPD, na nadhani makanisa mengi alifanya wakati wa kampeni za Kwaresma kulikuwa na hiyo awareness pia, na nadhani pia over the years hii CJPD na the Lenten campaign inasaidia na imezalisha matunda. Hata mimi ni matunda ya Lenten campaign. Kwa hivyo tukiendelea na mtindo huu nadhani tutakuwa na ile awareness yenye tutaona wale, ndio bado kuna wale ambao wanatumia vijana kwa njia zao, lakini siku hizi ni vigumu pia tena kutumika kwa sana because kuna hiyo awareness. Kitambo
Unaweza kubali kutumika lakini ukagundua njiani kwamba inatumika, ujiondoe.
unatumika ndio. Kwa hivyo unaweza tumia mtu siku moja siku mbili, lakini watakaa chini waanze kuchambua, angalie tunafanya ndio mimi na nihusuaje. Na kwa hivyo ndio maana unaona hata wanasiasa wakati mwingi kwa this time last year this year wamejaribu kuweka hadithi, hii ni ile bado tu, so ingieni tufanye, alafu wanaingia wanaangalia, huyu anataka kujinufaisha ama kitu kama hiyo. Kwa hivyo kuna hiyo you cannot take advantage of us sasa hivi. Ukisema hii kitu ni mbaya, tunaenda tunaangalia sisi wenyewe, tunaona si mbaya, tunaona hii ni siasa, tunaona hii ni maendeleo. Kwa hivyo kuna hiyo utofauti, na pia mwanasiasa ama yule ambaye anatoka kwa serikali hata sema tu maneno. Ukisema tunaangalia, na kama ni uongo wewe kama mtu wa serikali pia. Na nadhani tunaona vijana wa Kenya sasa hivi, sijui lakini sijui ni kukosa kazi na kukuwa na ujuzi mwingi, lakini unaona vijana wako na ujuzi wa hali ya juu. Juzi juzi hapo wamepata namba ya wabunge kutoka nchi nyingine. Kwa hivyo nadhani
Ni teknolojia ambayo inakuwa sana.
kuna ni narrative ni mbili. Ya kwanza ni kwamba inaitwaje, matunda ya free education, na ya pili pia ni teknolojia. Kwa hivyo vitu viwili hivi na ile hamu ya vijana, ile energy, I think sasa imeleta hii kitu yote, na kwa hivyo
Mtu anaweza akadhani kwamba je, vijana huwa wana react sana kwa mambo haya na kwa haraka, na pia kuweza kuwa katika hiyo kitengo tunaweza sema kwamba ni cha kutumika. Je, ni kwa sababu ya kule kukosa otherwise ama kukosa kazi, unakubali tu, lakini unajua kwamba hiki unachoelekezwa kukifanya si kizuri. Ukipata njia basi ndipo unajiondoa pale. Huenda ikawa ni dhana ya kweli ama
ni is one of the truths, ni mojawapo ya a true statement because watu kwa mfano watu wakitoka kwenda kuandamana, kila mtu ako na sababu yake. Kuna mtu ambaye labda hakukuwa na kazi siku hiyo, kuna mtu labda ule mwenye ameita maandamano ako na ufanisi na yeye ni mtu anafuatilia huyo mtu sana. Kuna mwingine atasema ni uchumi. Kwa hivyo sababu hizi zote ni za kweli, na pia pale mkiwa pale hutajua huyu amefanya hii kwa sababu hii, lakini ni kweli kwamba kuna wengine pia ni ile hali ya maisha imemfikisha hapo, kwa hivyo anaona hiyo ndo njia peke yake. Kwa hivyo kuna sababu tofauti ambazo watu hutokea kwa ndio.
Aha. Na ningetaka tuweze kuangalia katika hali ya siasa na maendeleo ya uongozi katika taifa hili la Kenya. Yako wapi na vijana tuko wapi?
Mtazamo wangu wa kibinafsi nitasema we are a developed democracy. Demokrasia yetu ni ile ambayo imekua, na ingawa bado hatujafika pale ambapo tunahitaji, tuko na changamoto zetu, lakini kidemokrasia watu wako na uhuru wa kuzungumza, teknolojia ipo, unaweza ongea na watu zaidi ya 50,000 ukiketi katika nyumba yako unawajulisha. Kwa hivyo mimi nitasema kwamba that is a positive for Kenya, na pia nchi haiwezi kuwa kikamilifu, lazima kukuwe na changamoto kwa njia moja au nyingine.
Na kwa mtazamo wangu pia Wakenya kwa ujumla tunajaribu kusukuma kuhakikisha kwamba yale ambayo yaliahidiwa na serikali yanatimizwa, mashirika mengine na pia viongozi katika vitengo tofauti, kwa sababu nadhani utaona kwamba vijana pia they call to account other leaders wenye walikuwa na support vitu that are not even in office. Kwa mfano ukiwa kiongozi kama viongozi wa vijana, maandamano mahali popote, activist, utaulizwa na utaangaliwa kwamba have you reached whatever you said ama you bargained for ama kitu kama hiyo. Kwa hivyo I think mtazamo wangu wa nchi ni kwamba changamoto tunakubali ziko, serikali ina changamoto zake, wapinzani wana changamoto zao, na pia wananchi wana changamoto zao, lakini kwa ujumla when I want to believe naongea lugha ya Wakenya wengi kwamba tunashukuru kwamba kuna amani kwanza. Nadhani watu wanaona ni for granted, but kuna mahali wanatamani tu kulala siku moja bila hata kusikia mlio wa risasi, na nadhani tunaelekea katika njia nzuri. Tunaweza pinga bila ingawa kuna hizo mambo ya abduction na nini nini bado, lakini pia tukiangalia kwa kikweli bila kuwa na mtazamo ambayo umeegemea upande wowote, mambo kama hayo kwa sasa hayaonekani kwa sana. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha tunajaribu kuelekea katika upande unaofaa. Ndio.
Wakati huu unaweza kuipatia serikali ya Kenya na uongozi wake asilimia ngapi katika kuhusisha vijana kikamilifu? Tuache kwa maneno.
Nimefanya utafiti wangu na nikiangalia vizuri, nadhani of all the governments zenye zimekuwa, kwa zile serikali zote zimekuwa, serikali hii imehusisha vijana kwa a fair way. Bado hatujafika pale, lakini kuna ile kujaribu. Tunaona kuna waziri kijana, kwa sababu mtu asiyepita 35 huyo ni kijana. Kwa hivyo kuna kijana pale kwa waziri. Ukiangalia pia pale katika department ya nini cabinet, inaitwaje, health, pale kwa mambo ya afya kuna vijana ambao wameandikwa katika nyadhifa mbalimbali. Katika vyama pia vijana wanajaribu kuhusishwa, ingawa ni vizuri niseme pia bado kuna wengine wanatumika. Unajua kuna kuhusishwa na kuna kutumika. Kwa hivyo wengine wanahusishwa, wengine wanatumika, but generally nitasema kwamba serikali inajaribu. Serikali inajaribu kadri ya uwezo wake kuhusisha vijana kwa njia kubwa. Ingawa bado hatujafika pale ambapo tunahitaji, kwa sababu zile issues zenye zina
Unadhani kwamba ni hali ya mtu binafsi ama ni serikali pia inaelekeza ambaye amehusishwa katika wadhifa fulani wa kuongoza na hajatekeleza majukumu yake to expectations ile ambayo vijana wanatarajia kwamba huyu ameingia pale kama kijana angefanya, kwa sababu kuna wale bado wanahisi kwamba imekuwa tu ni imeenda tu kwamba haijakamilika vile ambavyo tulitarajia hiyo nyadhifa ama huo wadhifa ambao ungesaidia kuonesha sura na uwezo wa kutenda kazi wa kijana.
Kwanza nadhani kuna the wrong concept ya kijana kukua katika serikali. Na wakati mmoja rais mstaafu Uhuru Kenyatta alisema kwamba unaweza weka kijana katika cheo, lakini kijana huyo baada akifika hapo hawafikiri vijana wenzake, anajifikiria. Huo si hujawasilisha vijana. Kwa hivyo kuwasilisha vijana ni kuwasikiza na kutilia maanani yale yote ambayo wanasema, ukosefu wa kazi, labda masomo bora kwa wale vijana ambao bado wanasoma, na mambo ya education funding model. Unaweza pata kwamba the whole cabinet hata na viongozi wote si vijana, lakini yale ambayo wanazingatia ni agenda za vijana. Huo pia ni kuhusisha vijana kwamba we understand your issues na tunawajibu katika masuala yenu. Kwa hivyo ndio.
Tunapokamilisha, ningetaka tu kwa dakika moja utoe ujumbe wako ama ushauri wako kwa viongozi ambao ni vijana na vijana ambao wangali pale nje wanatamani kuweka kwenye uongozi, ili tuhakikishe kwamba kuna ubora katika kuongoza, na pia kwa serikali ya sasa na wazazi kwa jumla, na ujumbe kwa kanisa.
Ujumbe wangu kwa vijana na vijana wote ni kwanza ni kwamba tusitenge wale ambao tutaita wazee au wale wastaafu katika uongozi wetu. Tunasema kwamba hatutaki yote ambayo wanafanya. Ni lazima watu wahusishe, ni lazima watufundishe njia moja, mbili, tatu. Tuweza kuwa na ujuzi, tuko na ujuaji lakini hatuna ujuzi. Kwa hivyo kwa kufuatilia, kujihusisha na kutangamana na wale ambao wamekuwa katika nyanja tofauti za uongozi ambao tutawaita wazee au wastaafu, tusiseme kwamba yao yamepita na sisi tunakuja na mapya. Lazima tujifunze kutoka kwao na tusiwaweke kama adui zetu. Na pia tupunguze mioto. Unajua kama vijana saa zingine ni rahisi kumislead au kumisdirect. Kwa hivyo tujihusishe na kanisa. Pia ningependa kupongeza na ningependa kusema heku kwa kanisa. Tunajaribu kama kanisa na kanisa inajaribu. Tunaona sisi kama Wakristo kwamba kanisa inajaribu kujihusisha kabisa kwa hali ya Mkristo ya kawaida ya uko nje, kwa namna ya siasa za nchi au maendeleo ya nchi. Kwa hivyo yote hayo tunashukuru, na pia tunasema tuendelee kama kanisa kupatia kipaumbele uongozi wa vijana. Vijana si viongozi wa kesho, bali ni viongozi wa leo ambao wanahitaji kuelekezwa katika maisha yao ya kawaida.
Asante sana mpenzi mtazamaji, basi nashukuru sana kwa kuchukua muda wako. Tumeweza kujadili masuala ya vijana na uongozi kwa jumla. Mgeni wetu studioni amekuwa ni Paul Owino ambaye pia ni mwana CJPD kutoka Sacred Heart Baba Dogo Parish, na pia ambapo ameweza kujadili masuala kadha wa kadha kuhusiana na uongozi na vijana kuhusishwa katika uongozi wa kanisa na wa taifa jumla. Nashukuru sana kwa wale ambao wamefuatilia na kutuma jumbe zao, japo ni nyingi, zitapitia zote. Nasema asanteni sana. Naona pale nasema pamoja Gabriel na Freddy. Anaitwa Katekist Alfred Ahazi Kavihiza akiwa St. John the Baptist Mutoni, St. Mathia Mlumba Parish Matunda, Catholic Diocese of Kakamega. Toka Baba Dogo pia anasema yeye pia ni mwana CJPD Commissioner. Tunashukuru sana kwa wengi ambao wametuma jumbe zao. Muda ndio umekuwa mchache, hadi wakati mwingine tutakapopatana kwenye masuala haya, na kutakia hii jioni njema na wikendi njema ya baraka. Mimi nimekuwa wako Geoffrey Omare, usiku wa baraka.